Ya mwisho ndio tujiandikishe. Na nitumie nafasi hii pia kuwaomba vyama vya siasa. Nimekuwa nikiona Chama cha Mapinduzi kinafanya vizuri, kinahamasisha wanachama wake kwenda kujiandikisha. Niombe na vyama vingine vyote ambavyo vitashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa wawahamasishe wanachama wao waende kujiandikisha. Sisi serikali tunafanya kazi hiyo ya uhamasishaji, lakini ni muhimu pia na vyama vya siasa navyo vikawahamasisha wananchi. Tukiunganisha nguvu pamoja, ni dhahiri kwamba yale malengo ya wananchi ambao tunataka wajiandikishe kulingana na sensa yetu ya watu na makazi ya 2022 tutaifikia, na tuna uhakika demokrasia itaenda kutenda haki. Kumbuke Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameshasema kwamba anachotaka kuona ni taifa letu likiwa limeunganishwa. Kwa hiyo uchaguzi huu hatuna shaka ni uchaguzi ambao utakuwa ni wa huru na haki. Lakini ni muhimu pamoja na uchaguzi kuwa wa huru na wa haki, watu kujiandikisha, lakini na siku hiyo ya kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11 tuwahamasishe tena wananchi wajitokeze. Itakuwa ina maana kubwa sana kama watu watajiandikisha wengi na siku ya kupiga kura wakajitokeza pia kwa idadi ile ile ambayo wamejitokeza kujiandikisha. Maana yake ni dhahiri tutaenda kupata viongozi ambao watatuvusha kwa kipindi kingine cha miaka 5. Na uchaguzi huu, ndugu zangu, tunaenda kuchagua wenye viti wa vijiji, wajumbe wa serikali za vijiji, lakini na wenye viti wa vitongoji. Kwa hiyo isije katokea tukachanganya lile zoezi ambalo tulikuwa tunajiandikisha tunapata kitambulisho. Hapa tunajiandikisha kwenye daftari la wakazi. Niwaombe tena kwa mara nyingine tena wananchi ambao bado hatujajiandikisha, wenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea, twendeni kwenye vituo vyetu vya karibu. Kila kitongoji ni kituo cha kujiandikisha cha kupiga kura uchaguzi wa serikali za mitaa, na tuna vitongoji kwenye wilaya hii 871 wilaya nzima. Niwashukuru sana, niwatakie uandikishaji mwema ili tukapate haki ya kuchagua viongozi wetu tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka.
Lakini wasi wananchi wajitokeze kwa wingi, wasisubiri dakika za mwisho, maana kuna wengine wanasubiri dakika za mwisho ili waje washiriki, waje wajiandikishe, lakini ningependa kwamba waje mapema, kwa sababu huwezi jua, inaweza kufika ile siku ya mwisho wakawa watu wengi wamejitokeza, kwa hiyo ikawa tena changamoto wakosa ile nafasi na haki yako ya kushiriki katika ile tarehe 27 ya mwezi wa 11 ya uchaguzi.
Naitwa Getruda Maresu, ni mkaazi wa kitongoji cha Nguduruguru.
Lakini
Mimi nimekuja kujiandikisha kwenye daftari la wakazi. Tumeanza tarehe 11 na mimi leo nimekuja tarehe 13 kuja kujiandikisha. Zoezi ninavyoliona ni linaenda vizuri, na waomba tu wananchi wenzangu tujitokeze kwa wingi kuja kujiandikisha ili tuweze kuchagua viongozi bora ambao watakaotufaa kwa miaka yetu 5.
Kwa majina anaitwa Daudi Pius Tobelo. Nimejitokeza leo tarehe 13 ya mwezi wa 10 katika kituo cha kujiandikisha wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ajili ya kuchagua wenye viti wa vitongoji, wajumbe, lakini pia pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo ninaomba au nasisitiza kwamba wananchi wenzangu ambao bado hawajafika katika zoezi hili waweze kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kujiandikisha ili tuweze kuchagua viongozi tunaowataka.
Nitoe rai kwamba pamoja na kwamba tuko kwenye msiba, tunatoka tunakwenda kwenye vituo, tunakwenda kujiandikisha, lakini pia baada ya misiba tujitokeze kwenda kwenye vituo moja kwa moja kwenda kujiandikisha. Lakini kuna shughuli nyingine ambayo ni changamoto nimeiona, tunakwenda kujiandikisha masaa ya jioni kuanzia saa 10 mpaka saa 12, wakati vituo kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 9 ile vinakuwa viko wazi au vinapata Kura wachache. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba tukajiandikishe mapema asubuhi na wakati wa mchana ili kuepusha msongamano unaokuwepo wakati.